Ili tuweze kutekeleza majukumu mliotupatia tukiongoza serikali ya taifa letu la Kenya. Leo mimi nimefika hapa kwa mwaliko wa kanisa letu la AIPCA, na tumekuja hapa ili kukamilisha kanisa ambayo mlianzisha. Tumekuja hapa kwa sababu kwanza sisi ni Wakristo, na kwa sababu sisi ni Wakristo tuko na majukumu tumepatiwa na Biblia ya kujenga na kueneza neno la Mungu. Na kwa hivyo nimekuja hapa kuungana na nyinyi katika ujenzi wa kanisa lenu la AIPCA hapa Kathelwa. Na watu wa AIPCA, ni vile tu mimi sina membership card, lakini mimi ni mshirika mkubwa sana wa AIPCA. Tumekuwa marafiki kwa muda mrefu. Kanisa letu hii tuliiokoa kwenye mahali ambapo kulikuwa na matofauti mengi na shida nyingi. Mungu ametujalia leo tuko na kanisa imesimama imara. Na mimi nataka niwaambie watu wa AIPCA pongezi, Mungu awajalie, muendeshe neno la Mungu na mtusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Vile mumesema, vile vile tuko na shule ya theolojia. Hawa ndugu zangu wa AIPCA waliniambia tujenge pamoja na nyinyi. Hiyo mahali tunajenga pamoja, na mimi naamini Mungu atatujalia tuikamilishe. Pia leo tumekuja hapa kwa mambo ya ujenzi wa kanisa, lakini kabla sijafanya kazi hiyo ambayo mlituleta hapa kufanya ya kanisa, wacha niseme mambo mawili matatu ya kuhusu Meru kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mlinitembelea juzi baadhi yenu na tulikubaliana mambo kadhaa. Kati ya mambo ambayo tulikubaliana na nyinyi ni mambo ya barabara za hapa Meru. Ni kweli ama si kweli? Kwanza tulikubaliana ile Nithi Bridge ambayo imetusumbua karibu miaka 20 inaua watu. Tumesema hiyo Nithi Bridge tuirekebishe, tuinyoroshe, ndio iwache kuwa ni mahali ya maafa. Na mimi nataka niwaambie tumemaliza kandarasi, tumepatia nyinyi bilioni 7 ya kutengeneza hiyo daraja iwe sawa sawa. Na mambo ya maafa pale na watu kupoteza maisha yatakoma, kwa sababu we want to straighten that Nithi Bridge so that it stops being a trap where citizens lose lives and we get a lot of accidents. Vile vile tulikubaliana na nyinyi barabara nyingi za hapa Meru, na tayari katika budget yetu tumewaongezea pesa bilioni 2 ya kusukuma hizo barabara zenu. Kati ya hizo barabara ni barabara yenu ambayo mnaita Kore. Hii Kore nasikia imeleta kisirani hapa sana. Hiyo barabara inatoka Kiengu kwenda mpaka Ndambero, si ndio? Mpaka Kanjo. Hiyo barabara nimekubaliana na huyu Kele. Huyu Kele amenisumbua sana. Ameniambia nisipotengeneza hiyo barabara ako hatarini. Si ndio? Sasa sikizeni watu wa hapa Igembe Central. Hiyo barabara Tuesday, yani baada ya kesho Monday, Tuesday tunaweka kutangaza kandarasi ya kujenga hiyo barabara yenu, ndio tutimize ahadi yetu, ahadi ya mbunge wenu na ahadi yangu kwenu. Kwa hivyo mtaifuatilia, kwa sababu kati ya zile barabara nyingi mumesikia viongozi wenu wakisema hapa, za Mikinduri, za sehemu zile zingine zote tumeipangia, tumeweka barabara, tumeweka pesa. Na nyinyi mnajua hizo barabara zilichelewa kidogo kwa sababu ilinibidi nirekebishe kwanza mambo ya uchumi ya Kenya. Pale 2022 tulikuwa na matatizo makubwa.
Madeni yalikuwa yametukabili, uchumi yetu ilikuwa inatembea kwa magoti. Sasa tumerekebisha uchumi, tumeleta inflation chini, tumeinua ile reserves yetu ya madola, tumehakikisha ya kwamba hata ile foreign exchange imerudi chini, na sasa tunaweza kushughulika na mambo ya kuendesha taifa letu la Kenya. Zile barabara zote zilikuwa zimekwama Kenya mzima, tumetoa sasa pesa 170 billion ya kurudisha wanakandarasi wote ndio tuweze kusukuma mambo mbele. Na mimi nataka niwaambie watu wa Meru vile nawaambia watu wa Kenya, now we have a plan that is funded on matters ya mambo ya barabara kwa miaka 2 ijayo, kwa sababu tunataka tuhakikishe barabara zetu zinapitika, ndio wananchi waweze kusafiri, tuweze kufikisha mazao yetu sokoni, tuzalishe uchumi, ndio tuweze kupunguza umaskini katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa Meru? Vile vile, kwa sababu mmesikia gavana wetu hapa akisema tuko na cities 5 Kenya. City ya mwisho ama mji wa mwisho kufanywa city ilikuwa ni mji wa Eldoret. Ile city ambayo inafuata ni city ya Meru. Mnanielewa? Ile city ambayo inafuata ni Meru City. Na ili tuwe na Meru City, nimeambia governor na bunge la Meru wafanye mambo, na mimi nitafanya maneno, si ndio? Na kati ya maneno lazima nifanye ili Meru ipate city status, ni kuhakikisha kwamba tunajenga barabara ya kutosha pale Meru Town. Tayari serikali ya Kenya tumetoa zaidi ya bilioni 5 na ndugu zetu wa World Bank, kilomita 17 including bypass ya pale Meru Town. Tunangojea mambo madogo na World Bank ndio tuweze kuja kutengeneza hiyo barabara pale Meru ikae sawa sawa, ndio iwe city ya 6 ya Jamhuri ya Kenya. Vile vile mumesikia vile imesemekana hapa, ili pale kuwe na city ya sawa sawa lazima tujenge soko ya kisasa, na ndio sababu hiyo tumewapatia milioni 800 kujenga soko pale Gakoromone, na tuhakikisha kwamba Meru hiyo inasimama vizuri, ndio tuweze kuwa na city pale. Na kwa sababu city inakuja Meru, mimi pia najipanga kuwe na State House hapo Meru. Ala, kwani mnafikiri kutakuwa na city hapo na mimi nichelewe? Si lazima niwe hapo karibu? Si mmesikia hawa viongozi wanasema nikuje hapa siku 3? Nyinyi mnataka nikuje siku 3 nilale kwa hoteli? Si nitafute nyumba ya kulala hapo? Sasa nimeambia watu yangu kabla ya Disemba kuwe na State Lodge hapa Meru, mahali ambayo sasa tutakuja tupange mambo ya eneo hii yote, Meru, Tharaka Nithi, Isiolo, hii dunia yote hii, mimi nitakuwa nakaa hapa nipange mambo yenu. Tumekwisha kubaliana na barabara zile zingine zote. I just want to assure you we are on target to make sure that hizo barabara tunazishughulikia. Vile vile tuko na miradi mingine ambayo inaendelea katika kaunti yenu hii ya Meru. Nikiweka pesa ambayo tunatumia Meru hii ya barabara ni karibu sasa kwa mpango yetu karibu bilioni 20 ambazo ziko katika mpango ya barabara ya hapa Meru. Ile kazi ambayo nataka niwaeleze tena, hawa viongozi wamesema mbali na soko ya Gakoromone, tuko na soko yenu hapa Kangeta, na tuko na soko ingine 17 tunajenga hapa Meru County. Hakujajengwa masoko kiasi ya zile tunajenga leo hapa Meru County. Na tunajenga hizo soko kwa sababu tunataka kina mama mboga na wafanyabiashara wafanye kazi mahali kuna maji, stima, heshima, hygiene, ndio na pia nyinyi kama wananchi wa sehemu hii muweze kupata mahali ya kupeleka mazao yenu ya shambani, na tuweze kuuza, tuweze kuwa na chakula na tuweze kufanya biashara, ndio hii Meru iinuke. Watu wa Meru tunaelewana? Hizo soko 17 tayari zimeanza. Mumesikia Mikinduri tunajenga, mumesikia Kianjai tunajenga, mnasikia tunajenga hapa, tunajenga Maua. Mimi nilikuja kuanzisha hiyo ya Maua. Mimi nitakuja sasa kuanzisha ile ingine ya Igembe North. Kuna soko mbili kubwa tumejenga pale, tumewapatia zaidi ya milioni 700. Huyu Mheshimiwa Julius Taitumu anajua, na zile zingine zote zinaendelea hapa Meru. Vile vile tulikubaliana na nyinyi mambo ya affordable housing. Hiyo program ya affordable housing hapa Meru tuko na nyumba 2,000 inaendelea kujengwa saa hizi, na tunataka tuwapatie pesa ya nyumba zingine 8,000. Mimi nataka bwana governor na viongozi wa hapa, ile mahali kitu tumekosa Meru hii ni shamba mahali ya kujenga affordable housing, kwa sababu tunataka tuhakikisha kwamba wakati Kenya inasonga mbele, Meru isibaki nyuma. Kwa hivyo I want to ask county government, nyinyi MCAs mmesikia, we need land so that we can build more housing units in Meru County. Nyinyi mnaona vile sehemu zingine za Kenya zinasonga mbele. Nyinyi mnaona ile manyumba tumeanza hapa, zingine ziko 60%, zingine ziko 50%. Tunaendelea kwa sababu tumeamua hii Kenya, hatutaki Kenya ichelewe tena. Kenya imechelewa miaka nyingi. Safari hii we want to move like other nations. Tuweze kuwa na makazi ya sawasawa, tutoe wananchi kutoka slums, tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Kwa hivyo county government ya Meru, wabunge wetu wa Meru, we want to work with you, identify land parcels so that we can do more affordable housing, kwa sababu tulikuwa tumeweka budget ya 23 billion ya Meru County. Sasa tumetumika bilioni 11, imebaki bilioni 12. Hiyo bilioni 12 ni pesa yenu, lakini mahali ya kujenga ndio tumekosa. So we want to work with you, na mimi nataka niwaulize nikiwa hapa Meru ili hiyo kazi iweze kusonga mbele. Vile vile kwa maneno ya elimu, nyinyi mnaelewa ya kwamba tulikubaliana ya kwamba elimu ndio empowerment, ndio kazi ambayo inatuletea usawa katika taifa letu, na hatutaki mtoto wa Kenya hata awe anatoka jamii aina gani akose nafasi ya kusoma. Na ndio sababu hiyo tumefanya mambo matatu in the last 3 years. Tumeajiri waalimu, kufikia Januari watakuwa waalimu 100,000, 100,000 teachers. Tuhakikisha kwamba kila mtoto akienda shuleni anakutana na mwalimu. Jambo la pili, tumejenga madarasa 23,000 kwa sababu tunataka kila mtoto awe pale shuleni na apate masomo ikiendelea sawa sawa. Na jambo la tatu, tumepanga pia mambo ya university education na mambo ya TVET, na ndio sababu hiyo tumepunguza by between 15 and 40% ile pesa ambayo wazazi walikuwa wanalipa kule university, tuteremushe ikuje chini, kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya asikose nafasi ya kusoma kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Tunataka kila mtoto apate nafasi ya kusoma, na tumepunguza hata ile pesa ya university kwa watoto wa kutoka jamii maskini, watakuwa wanalipa shilingi 10,000 peke yake kwa term. Inakuja chini hata zaidi ya ile mnalipa kwa secondary school. Nyinyi mnanielewa watu wa Meru? Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba kati ya haya mambo yote ambayo tunaendelea nayo, hawa ndugu zangu viongozi wamesema kuhusu mambo ya stima, na mimi niko hapa na PS wangu Bwana Wachira, PS wangu wa mambo ya stima. Hii Meru tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2 kuunganisha wananchi 26,000 kwenye huduma ya stima, kwa sababu tunajua bado kuna manyumba nyingi haina stima. Tunaelewana? Na huyu PS wangu ako hapa, hiyo ndio kazi yake nimempatia. Sasa mimi, nyinyi mnanishangaza ati kuna mtu hapa anakuja kukata miti ya stima.
Ati kuturudisha nyuma. Huyo mtu pengine amerogwa, kwa sababu haiwezekani wakati tunafanya harakati ya kuunganisha wananchi zaidi, ati kuna mtu hapa amekuja, sijui anatoka wapi, ati anakuja kukata miti ya stima, ati kuweka watu tena kwa giza. Mimi nataka niwaambie hawa watu, kama kuna mtu amefanya hiyo maneno, huyo mtu atakutana na mimi, kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani ya kwamba as we tunaongeza wale ambao hawana stima, ati wale wako na stima kuna mwingine anarudisha nyuma. So Bwana Wachira, wewe na waziri wako murekebishe hiyo mambo mara moja. Msiporekebisha, mimi nitarekebisha mwenyewe, na nikirekebisha mwenyewe mtapata cha mtema kuni. Sijui kama tunaelewana jameni, tuko pamoja? Ile kazi mimi nataka iendelee hii Meru ni watu zaidi kupatiwa stima, na tayari tumeweka pesa ya serikali 2 billion shillings for Meru County, na tunataka tuunganishe manyumba zingine 26,000 kwa mambo hiyo ya huduma ya stima, na hiyo kazi lazima iendelee na taratibu hiyo hiyo. Na nimesema mambo ya masomo pia, mumesikia wabunge wetu hapa wakisema mbali na kujenga affordable housing, mbali na kujenga soko 15, 17 mpya hapa Meru, pia tunajenga hostels ya watoto 6,000 hapa Meru County, pale kwa university yetu ya Meru, hapa kwa KMTC, pale kwa TVET, tumeweka kila TVET, tumeweka hostels ya watoto wetu, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba watoto wa Kenya hawaishi katika vitongoji ambazo inahatarisha maisha yao. We want to make sure that we give quality accommodation to our students in the university, to our students in TVET, ndio tuhakikisha kwamba hatua hiyo inasonga mbele kama watu wa Kenya. Kwa hivyo ukijumulisha ile pesa tumeweka affordable housing, uongeze pesa tumeweka markets, uongeze pesa tumeweka mambo ya affordable, mambo ya hostels, tumeweka hapa shilingi bilioni 11 na tuko na bilioni nyingine 12 ya kusukuma hiyo mpango, kwa sababu we have a plan ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Watu wa Meru tumesikiana jameni? Pia gavana wenu huyu alikuja akaniuliza kwamba hii Meru hospitali iko chini, na nilikubaliana na yeye iko chini, haikai kama referral hospital, na nimekubali na tayari contractor yuko pale. Nimeleta contractor hapo, tumewapatia shilingi bilioni 1 ya kuinua hospitali ya Meru, ile Meru referral iko pale. Awamu ya kwanza ya 500 million nafikiri itakamilika in the next 10 months, alafu ile ingine itafuatilia. Nimesema ifanywe concurrently ndio tuhakikishe hakuna mtu anatoka Meru kwenda Nairobi kwenda kutafuta matibabu. Matibabu yote ya aina zote imalizike hapa Meru County, because that is our commitment to you. Na vile vile tumekubaliana ya kwamba, sikizeni watu wa Meru, mambo ya afya sio starehe ya watu ambao wako na uwezo ama pesa ama kazi. Mambo ya afya, katiba ya Kenya section 43 inasema afya ni haki ya kila Mkenya, bila ya kujali ako na kazi ama hana kazi, ako na pesa ama hana pesa, ni haki ya kila Mkenya. Na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Meru hapa, kwanza niwapongeze. Tayari watu 526,000 wamejiandikisha kwa mpango ya SHA, 526,000. Lakini bado wale ambao hawajajiandikisha ni wengi, kwa sababu hapa Meru wananchi ni 1.35 million, 1,350,000. Wale wamejiandikisha ni 526,000 peke yao. So wale wengine ambao hamjajiandikisha, mimi nataka mjiandikishe, na niwaeleze sababu gani tunataka mjiandikishe. Wewe mtu ya Meru, Ukijiandikisha, mnanisikia? Ukijiandikisha unaenda kwa hospitali yeyote, unaenda kwa hospitali ya public ile ya county, unaenda kwa hospitali ya private ile inaendeshwa na watu binafsi, unaenda kwa hospitali inaendeshwa na makanisa. Hiyo hospitali yote tatu unaweza kwenda pale na unaweza kutibiwa, na kwa ile mambo ambayo ni ya unatibiwa na kwenda nyumbani, ile ambayo inaitwa outpatient. Hizo mahospitali zote ukienda pale unatibiwa na unaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Na mtu akikuuliza pesa, itisha polisi, kwa sababu waambie serikali ya Kenya tayari ishalipa pesa ya kutibu wa Kenya outpatient kwa all the hospitals, hospitali ya serikali, hospitali ya kanisa, hospitali ya private. Na hapa Meru in the last one year tumetoa pesa, tumelipa hospitali ya county, tumelipa hospitali ya kibinafsi, tumelipa hospitali ya mission shilingi bilioni 2 na laki tatu, 2.3 billion shillings has been paid to hospitals in Meru County for treating the citizens of this county. Na kwa hivyo hatutaki kulipa pesa kwa mahospitali na kwa njia ingine wanachukua pesa kutoka kwa wananchi. Tumekubaliana watu wa Meru? Niko na maneno ya stadium. Mumesikia governor amesema mambo ya stadium. Hiyo stadium ya Maua tayari tumetoa milioni 500 kujengea nyinyi stadium hapo Maua. Lakini mi naambiwa ya kwamba hapo Maua ati kuna wanaume wengine wamekalia shamba ya wananchi. Bwana County Commissioner, enda pale kesho mwambie hawa watu wamekalia shamba ya wananchi. Nasikia ni watu tatu, sijui watu nne. Kama wako hapo waambie wahame kwa hiyo shamba, tunataka kujenga stadium. In the next one week, Monday ile ingine, mimi natuma contractor hapo aendelee na kujenga stadium ya watu wa Maua na ya watu wa Meru. Tumekubaliana jameni? Wale watu wako pale wamekalia shamba ya wananchi watoke ama wasitoke? Si waondoke na mapema? Ama mnasemaje? Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi, mnataka tujenge stadium pale Maua? Tujenge stadium? Hebu nione wale wanasema tujenge stadium pale Maua. Bas, kuanzia Jumatatu hiyo ingine stadium inaanza kujengwa. Wale wako pale wajipange. Tumeelewana jameni? Very good. So vile vile nataka niwashukuru sana. Mumesema vile vile maneno ingine hapo ya NCPB pale katika Maua. Nitaambia waziri wakuja wafungue hiyo depo ya NCPB kwa sababu tunataka kuzalisha chakula na tunataka kuhakikisha kwamba sehemu hii inapata mbegu na mbolea ambayo imepunguzwa bei na serikali yetu ya Kenya. Mwisho kabisa, watu wa Meru, mimi nataka niwaambie asante sana kwa kunipatia kwanza watu wa AIPCA kwa kunipatia huyu Judy. Huyu Judy akuwe anisaidie kazi ya ubalozi. Huyu mama sasa nitampanga haraka haraka. Tayari tumekubaliana na wale ambao wanahusika. Hivi in the next one month atakuwa amereport kazini, tuendelee na kupeleka hiyo maneno yenu mbele. Vile vile mimi nataka niwaambie ya kwamba katika hii harakati ya kubadilisha Kenya, mimi nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Meru, nataka muelewe hivi, hii nchi yetu hii ya Kenya imechelewa miaka nyingi na mambo duni, mambo madogo, mambo ya chuki, mambo ya ukabila, mambo ambayo haisaidii wananchi, tunagawanyana na dunia inaharibika. Na mimi nataka niwaeleze, kwa hii miaka mitatu kuna kazi tumefanya na tumetengeneza foundation mzuri. Tumepanga mambo ya kilimo, sasa tunazalisha mahindi zaidi, tunazalisha kahawa zaidi, tunazalisha maziwa zaidi, tunazalisha chai zaidi, Na dunia inasonga. Lakini ile kazi tumefanya ndani ya miaka 3 ya kilimo, transformation ya kilimo ndio tupate chakula zaidi, transformation ya elimu ndio tuajiri walimu zaidi na tuhakikisha kwamba kuna madarasa na kuna pesa ya kusomesha watoto wetu, kuhakikisha ya kwamba tuko na SHA ili tuweze kushughulika na mambo ya matibabu ya wananchi wa Kenya, tuhakikishe ya kwamba tunapanga mambo ya stima, tuhakikishe ya kwamba tuko na pesa ya kuendesha mambo ya barabara na mambo ya madaraja na mambo yale mengine. Hiyo kazi tumefanya miaka 3 ni kazi mzuri, lakini haitoshi. Ni mnanielewa? Hii Kenya imechelewa miaka nyingi. What we have done in 3 years is good, but it's not enough. We need to up our game. We need to raise the standard. For far too long, we have dealt with the average. We have dealt with the usual. We have dealt with the normal. It is time for us to elevate our game, to make sure we take this country to the next level. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu viongozi. Mimi nimeongea na hao wabunge. Wabunge wote wa Kenya, moja baada ya mwingine. Na nimewaambia hii Kenya haipaswi kuwa third world country. Hii Kenya haitoshi na haifai kuwa third world country, kwa sababu tuko na wananchi wenye bidii, tuko na uwezo wa kubadilisha hii nchi yetu. Tusiwe tunang'ang'ania ama tusiwe ni nchi ambayo bado tunaagiza chakula. Just imagine, miaka 60 baada ya sisi kuwa nchi huru, bado tunaagiza chakula bilioni 500. What a shame. Na ndio mimi nataka niwaulize ndugu zangu, hapa Meru mnahitaji maji, ni kweli ama si kweli? Ili tuweze kubadilisha Meru hii tunahitaji dams karibu 3 ama 4 kubwa. Tunahitaji karibu bilioni 40 ya Meru peke yake. Lakini tukienda kutafuta pesa kule nje tumepata bilioni 40 ya Kenya mzima. Unaona mahali makosa iko? So lazima tujipange vizuri. Na nimewaambia hawa wabunge wangu ya kwamba hii Kenya kuanzia mwaka huu tutajipanga vizuri ili tuwe na pesa ya kutosha kuinua kilimo yetu. Tusiagize tena chakula ya bilioni 500, tuanze kuuza sisi processed, value added, mambo ya chakula kutoka Kenya kwenda masoko ya kimataifa. That is the transformation we need. Tuwe na pesa ya kutosha kujenga zile mabarabara ambazo tumeanzisha kwa muda mrefu. Tunakaa hapo tu nusu nusu, oh, tunajenga hii barabara inakwama, tunajenga hii barabara inakwama, tunajenga hiyo barabara inakwama. Nyinyi mliniuliza juzi ya kwamba mnataka tutengeneze dual carriageway, vile tumetengeneza ile ya kutoka Thika kwenda mpaka kule Maroa, tunataka pia tujenge kutoka Makutano hapo, tuweke barabara ya kuja mpaka Meru mpaka hapa Maua, iwe dual carriageway, barabara iwe mara mbili. Hiyo inahitaji pesa nyingi. And that is why mimi nimeambia hao wabunge, sasa tutatengeneza mambo mawili ya muhimu. Ya kwanza, tunatengeneza infrastructure fund ambayo itatusaidia kujenga dams kama ni 30 ama 40 Kenya mzima hii. Hata kama itatugharimu bilioni 600, tuwe na hiyo pesa. Jambo la pili, itusaidie kwa mambo ya infrastructure ya mabarabara. Hapa Meru bado tunahitaji barabara nyingi, na tukiendelea na hii pesa kidogo kidogo hatutafika mahali tunatafuta kufika. Jambo la tatu, tutengeneze stima zaidi. Tunahitaji 10,000 megawatts mpya ya stima Kenya hii. Ile tuko naye Kenya mzima ni 2 billion, 2,300 megawatts. Ni stima kidogo sana. Kwa hivyo we need to move to the next level. Na kwa sababu hiyo hao wabunge wamekubaliana na mimi, tutatengeneza IPO ile ya Kenya Pipeline, tumetengeneza privatization program, tumetengeneza monetization program ili tuweze kubadilisha nchi yetu, tutoe Kenya kutoka ile third world ya watu maskini, tupeleke Kenya first world, mahali nchi kama Korea, mahali nchi kama Singapore ziko, na walianza kama vile tukiwa pamoja 1963. Hapa katikati Sisi kama viongozi ndio tumeharibu nchi na siasa duni ya chuki na ukabila na migawanyiko na maono fupi na maono ambayo hayana maana. We need to raise our game as the people of Kenya. Watu wa Kenya, mnanielewa jameni? Watu wa Meru, mko tayari tubadilishe Kenya ama mnasema tuendelee na hii maneno hii giza giza? Tubadilishe. Mnasema tubadilishe hii nchi yetu? Na ndio mnaona, wacha niwaeleze. Mimi nawauliza wananchi wote wachukue kura, si ndio? Vijana wetu mko na nafasi ya kuchukua kura ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Lakini mjue hivi, hiyo kura ni 2027. Ama mnafikiri kura ni siku gani? Si ni 2027? Tuko 2020 what? Saa hii tuko 20. Sasa sikizeni. Na hiyo kura itafanywa siku moja, sio mbili, sio siku tatu, sio wiki moja, itafanywa siku ngapi? Sasa sikizeni, ndio hii Kenya imehangaika siku mingi kwa sababu kuna watu hawana kazi ingine ya kufanya. Kazi yao ni siasa asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Jumapili, mwezi baada ya mwingine, Januari mpaka Disemba. Mimi nawauliza ndugu zangu wa Kenya, kura ni 2027, si ndio? Hapa katikati 2025, 2026, tufanyie hawa wananchi kazi jameni. Tupange mambo ya barabara, tujenge hawa watu. Tupange mambo ya stima, tujenge affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostel, tuunganishe stima, tupange ile kazi ambayo itabadilisha Kenya. Halafu baadaye tutafanya uchaguzi kulingana na kazi mtu amefanya. Ama namna gani, watu wa Meru? Kwani mtu anachaguliwa kwa sababu ako na sura mzuri? Mtu anachaguliwa kwa sababu anatoka kanisa fulani ama anatoka jamii fulani? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ama mnasemaje, watu wa Meru? Kama mtu hana sera, hana mpango, hana agenda, hana vision, hata akili hana, huyo ni mtu ya kuchaguliwa kwenda mahali popote? Mimi nawauliza watu wa Meru, eh? Wale watu wanatupigia makelele mingi, nikijaribu kuwasikiza ile wanasema hakuna, hawasemi barabara, hawasemi stima, hawasemi vijana wapate kazi, hawasemi chochote. Kazi yao tu ni hewa, kuongea mambo ya bure. Na hivyo ndio vyo Kenya imechelewa. Nchi zingine imepiga hatua ya kwenda mbele. Na kazi yangu katika hii taifa letu la Kenya ni kusukuma mambo ya maendeleo Kenya hii mpaka tushikane na wale walituacha nyuma. And I want to ask you, the people of Meru, the people of Kenya, tushirikiane. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kujitenga ni udhaifu. Tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Na ndio mimi nawashukuru, mumenipatia huyu kiongozi, huyu Profesa Abraham Kithure Kindiki kama naibu wa rais. Huyu muungwana, wacha niwaambie, anaelewa mambo, anaelewa barabara inaelekea wapi, anaelewa mambo ya stima, ananisaidia kupanga mambo ya affordable housing. Wale wengine ni pang'ang'a, kelele, sijui nini bure. Nyie mnanielewa? Kwa hivyo watu wa Meru, mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tujenge, tufanye mambo ya maendeleo ama tufanye siasa? Si tufanye maendeleo kwanza? Si hii siasa nyinyi ndio mafundi. Wenye kuamua kazi ya MCA ni nani? Wenye kuamua mambo ya mjumbe ni nani? Wenye kuamua mambo ya governor? Mwenye kuamua mambo ya rais? Na nyinyi mko na hiyo uwezo? Na si nyinyi ndio mafundi? Sasa hawa wanatupigia kelele barabarani kutuambia sijui nani atakuwa nini. Wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Ama namna gani? Na mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya. Kama ni mtu ni pang'ang'a tu, mtu ya kuongea hewa, sijui one term, Kasongo, sijui nini, must go. Hiyo ni mtu kumbavu. Hana mbele, hana nyuma, hajui barabara inajengwa namna gani, hajui kanisa inajengwa namna gani, hajui barabara iko wapi, they don't nothing. Ama namna gani, watu wa Meru? Tumekubaliana? Basi, wacha mimi nimalizie hapo.
Niseme asanteni sana kwa kunikaribisha hapa Meru, na mimi niko hapa tena na tena na tena na tena. Sasa umesikia mimi nakuja kujenga nyumba hapa, sasa nitakuwa mtu ya kano hii. Mwanze kunifundisha lugha ya hapa ndio tusongane pamoja. Kwa hivyo mimi nimefika hapa vile vile kwa sababu ya ujenzi wa kanisa. Lakini kabla sijasema kanisa, mimi nimeona shule. Hii shule hii, ile madarasa ile kuna watoto wanasomea pale. Ile iko watoto wanasomea pale? Hapana. Iko makosa. Iko makosa mahali fulani. Sijui kama naelewana. Mimi nataka nimshukuru mjumbe wenu Kili, naona amejenga madarasa ingine hapa. Pongezi mheshimiwa. Na Kili ameniambia ya kwamba kuna madarasa 7 hapo. Nasikia watoto ni wengi hapa. Watoto 1500. Ni watoto wenu? Ama kuna wa kutoka mahali ingine? Ni wenu hapa? Na nyinyi mko na bidii. Ati miraa inasaidia? Oh my. Mimi naona nyinyi mko na bidii sana. Kwa sababu mko na bidii basi. Sasa hiyo madarasa nimemwambia huyo Kili bila amejenga madarasa ingine hapa, mimi nitampatia milioni 7 ajenge madarasa ingine 7 hapo. Na Bwana Kili, sawa sawa. Bwana Kili. Asanteni. Na Bwana Kili, hiyo madarasa nimesema nataka tumalize ili Januari watoto wakifika hapa wakute madarasa yamekamilika, mambo inaendelea mbele. Tumeelewana? Haya. Alafu najua hawa ndugu zangu wa AIPCA wamesema mnajenga kanisa hapa, si ndio? Na si mko tayari tufanye ile kazi ambayo walituitia? Mwenye kuanzisha ni nani? Mimi. Mimi ndio mwenye kuanzisha. Kwanza nasikia kwamba hii kanisa mumejenga ati miaka 15. Nyinyi mnajua Yesu atarudi? Ama mko na habari atakaa? Mnajua Yesu atarudi? Na akirudi kabla hatujamaliza kanisa? Vile vile mnaendelea na hii ujenzi, mimi naona kama ni Yesu atarudi kabla hatujamaliza hiyo kanisa. Lakini kwa sababu nimefika hapa leo jameni, wacha tumalize hii kanisa, Yesu asirudi kabla hatujamaliza. Kwa hivyo mimi nitawaanzishia na shilingi milioni 10 ya hiyo kanisa. So, lakini jameni msiniangushe. Hii kanisa isikwame, si ndio? Sasa mimi nataka wale wengine wote wakuje tusukume hiyo kanisa tuone kama tunaweza kumaliza. Watu wa Meru tumekubaliana jameni? Tumekubaliana. Mimi nawapenda sana, mimi nawatakia baraka ya Mungu. Murungu abudharime. Lakini karibuni tufanye hiyo kazi.
Your Excellency sir, sisi kama kanisa tulikuwa tumechanga milioni 15.
Very good.
13 tayari tumetumia na kwa benki tayari tuna milioni 2.
Haya.
Kazi itaendelea.
Haya.
Sasa twangojea Wasamaria wema.
Wametumia. Asante sana. Askofu Njuguna ametuambia ya kwamba walikuwa wamekusanya milioni 15 hiyo ya miaka 15 hiyo. Mlikuwa mnasoma 1 million per year. Lakini wako na milioni 2 sasa kwa account, wapigie makofi. Haya, wacha sasa wale wengine wafuate.
Nani anafuata?
Wale wanataka kumsindikiza rais wanaweza basi kuja kumsindikiza rais ili tuende tukimalizia.